Karibu mtazamaji wa EATV katika dondoo za michezo, tukupitishe viwanjani kwa yale yaliyojiri kwa asubuhi ya leo, ikiwa ni Jumatatu ya Disemba 13, 2021. Mimi ni Saidi Msumi. Mzunguko wa 8 wa Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League umehitimishwa siku ya Jumapili kwa michezo miwili kuchezwa, ambapo mchezo wa awali ulichezwa katika uwanja wa Manungu Turiani na Mtibwa Sugar kupata ushindi wao wa kwanza msimu huu kwa kuwafunga klabu ya Biashara United kwa magoli 2-0. Shukrani kwa magoli ya Steve Nzagamasabo dakika ya 13 kwa mkwaju wa penalti na Saidi Hamisi Ndemla dakika ya 73 na kupanda nafasi ya 15 kutoka mwisho. Mchezo mwingine, matajiri wa Chamazi Azam FC walipata suluhu dhidi ya Kagera Sugar na kumfanya kocha George Lwandamina Chicken kukalia kutikavu, huku afueni kwa mashabiki wanalambalamba hao ni kumuona kwa mara ya kwanza kinara wa magoli msimu uliopita Prince Mpumelelo Dube, huku sasa Azam wakisalia kwenye nafasi ya 7 wakiwa na alama 11 mpaka sasa. Kwingineko, klabu ya Yanga imesikitishwa na kauli iliyotolewa na mwenyekiti wa wanachama wa klabu ya Simba Murtaza Mangungu kwamba klabu hiyo imeandaliwa kupewa ubingwa msimu huu. Barua hiyo iliyotolewa na mwenyekiti wa Yanga Dr. Mshindo Msolla imekanusha madai hayo, huku akitaka uchunguzi ufanyike, kwani kauli hiyo ina viashiria vya watu kupanga matokeo, kitu ambacho ni kinyume na utaratibu wa mchezo wa soka. Mchezaji wa Bayern Munich Joshua Kimmich amejutia kitendo chake cha kutochanjwa mapema na kusababisha kupata matatizo ya mapafu kutokana na Uviko 19. Joshua Kimmich mwenye umri wa miaka 26 alikutwa na maambukizi ya Uviko 19 mwezi uliopita, ambapo akihojiwa na kituo cha ZDF amesema ulikuwa ni uamuzi mgumu kwangu, hasa hofu na wasiwasi kilichosababisha nisiweze kuchanjwa kwa muda mrefu, lakini kwa sasa nipo tayari na nipo sawa kwa ajili ya kuchanjwa. Joshua Kimmich amekosekana tangu mwezi Novemba na sasa atarejea mpaka mwaka mpya, huku akikosekana kwenye michezo dhidi ya Augsburg na michezo miwili ya ligi ya mabingwa barani Ulaya dhidi ya FC Barcelona na Dynamo Kiev. Kabla kuendelea kupitisha viwanjani, kwanza tutoe jibu la swali letu la juma lililopita lililouliza mchezaji gani amewahi kufunga hat-trick kwenye pambano la watani wa jadi baina ya Simba na Yanga na ilikuwa mwaka gani? Na jibu ni kwamba mchezaji aliyewahi kufunga magoli matatu yani hat-trick kwenye pambano la watani wa jadi baina ya Simba na Yanga ni mchezaji wa zamani wa Simba Abdallah King Kibadeni, ambapo alifunga mnamo dakika ya 10, 42 na 89. Hii ilikuwa ni Julai 19 mwaka 1977. Sasa tuchangamshe tena akili kwenye quiz yetu ya leo. Swali la leo linasema, baada ya Samuel Eto'o Fils kushinda urais wa chama cha soka nchini Cameroon Fecafoot, je, ni nahodha gani wa Taifa Stars ambaye amewahi kuwa rais wa TFF? Majibu ya swali hili utayapata kesho kwenye dondoo. Tuendelee na dondoo kimataifa. Klabu ya Real Madrid Los Blancos wameendeleza wimbi lao la ushindi kwenye La Liga baada ya kuibuka na ushindi wa magoli 2-0 kwenye mchezo wao wa dabi dhidi ya Atletico Madrid na kuwa ni ushindi wa 10 mfululizo kwenye ligi chini ya mwalimu Carlo Ancelotti. Magoli ya Los Blancos yamefungwa na Karim Benzema dakika 16 na Marco Asensio dakika 57, yote yakipatikana kupitia pasi za mwisho kutoka kwa kinda Vinicius Junior na kujikita kileleni kwa alama 12, huku mambo yakiwa yanakwenda kombo kwa miamba ya Catalunya FC Barcelona ambao walipata sare ya magoli 2-2 ugenini dhidi ya Osasuna na kuwa nyuma ya alama 18 dhidi ya Madrid. Na dereva wa kampuni ya Red Bull Max Verstappen ametoa ubingwa wake wa kwanza wa dunia wa langalanga Formula 1 na kumshinda mpinzani wake wa karibu wa kampuni ya Mercedes Lewis Hamilton katika mbio za Abu Dhabi Grand Prix siku ya Jumapili. Ushindi huo umepingwa na kampuni ya Mercedes wakisema kuna baadhi ya kanuni na taratibu hazikufuatwa na mwendesha wa mbio hizo Michael Masi, huku Hamilton kama angeshinda ungekuwa ubingwa wake wa 8 na kumpiku Michael Schumacher ambaye wanalingana kwa mataji 7. Na sasa tugeukie upande wa touchline ambapo leo mchambuzi wetu anatupa mtazamo juu ya rekodi alizoziweka Cristiano Ronaldo weekend hii.
EPL iliendelea tena weekend hii kwa michezo kadhaa, lakini stori kubwa imekuwa kwa nyota wa Manchester United Cristiano Ronaldo CR7 amefunga bao dakika 75 kwa mkwaju wa penalty, amewapa Manchester United ushindi wa bao 1, alama 27, sasa hapo nafasi ya 5 kwenye EPL. Bao hilo la saba kwa Ronaldo EPL mpaka hivi sasa, lakini limeweka rekodi kubwa kwa upande wake. Amezifunga timu 165 tofauti tofauti, vilabu 120, timu za taifa 45. Cristiano Ronaldo, he know how to handle business. Uwezo wake mkubwa wa kufunga unazidi kudhihirika siku hadi siku, na kila goli analofunga anazidi kuweka rekodi. Timu tofauti 165, vilabu 120, timu za taifa 45. Cristiano Ronaldo CR7.
Kwa leo tuliyokusogezea ni hayo. Nifuate Instagram kwa jina la Van_Msumi. Usikose kutazama dondoo hizi za michezo kila siku za Jumatatu hadi Ijumaa saa 4 dakika 55 asubuhi. Pia usiache kutufuatilia kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram, YouTube na Twitter kwa jina la East Africa TV.